Majina yangu ni Modest Jerome Nkulu kwa jina maarufu Sichone. Mimi leo nimeamua kuongea na vyombo vya habari kwa sababu kubwa moja tu, kwamba mimi nina mgogoro na shirika la masista wa Maria Mtakatifu Malkia wa Afrika. Lakini si mimi tu, ni mgogoro ambao unahusisha na wenzangu wengine wawili, Elekson Simwalizi kwenye eneo la ulinzi, lakini na Suleiman Chilale kwenye eneo la ulinzi. Ni kwamba tuna madai ambayo ni madai ya msingi, lakini Sista Mkuu Editruda Mbegu ambaye ndio mkuu wa shirika hili anafahamu kuhusu madai haya na kuhusu malalamiko haya. Lakini kwa sababu kumekuwa na sababu za makusudi ambazo sijui kwa nini hataki kuwajibika katika hilo, nimeona leo niweze basi kuwaomba maaskofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Sumbawanga. Kwanza, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa shirika hili Baba Askofu Damian Kiaruzi ambaye ni mjumbe wa bodi, lakini na kwa heshima kubwa Baba Askofu Beatus Urassa ambaye ndio askofu mkuu wa Jimbo Katoliki Sumbawanga, kwamba kwa sababu sista mkuu ameshindwa kutumia hekima na busara, basi niombe maaskofu mtumie hekima na busara ili wakati mwingine kuweza kunusuru shirika hili kuendelea kuwa na migogoro ambayo haina sababu. Hivyo basi leo niseme tu kwa maaskofu kwamba mimi sikupatikana kwa bahati mbaya kushirikiana na masista kufanya kazi, walinihitaji wao, na hata nyaraka ambazo document ambazo ninazo walinikabidhi wao. Sister Yohana Msenga ndiye aliyenikabidhi ili kuzipitia na kusoma kuelewa nini ambacho kadhia ambayo iko kwenye document hizi. Lakini document zile baada ya kuzipitia na kufanya kazi kwa kina, nikabaini kwamba kulikuwa kuna mapungufu ambayo yapo, ambayo ni mapungufu ya kinyaraka ambayo wao wakati mwingine kwa upande wa masista wasingeweza kubaini au kufahamu kwa sababu hiyo taaluma huenda hawana. Lakini mimi taaluma hiyo ninayo, nimesomea masuala ya fraud, yani forgery yote kwenye document mimi naifahamu kwamba hapa ni forgery, hapa sio forgery. Kwa hiyo nilipotoa ushauri kwao kwamba hizi document zina mapungufu, ushauri ambao nilitoa kimaandishi hawakutaka kuonyesha ushirikiano. Sasa kutokana na mazingira hayo imekuwa ni kama hata ndio sababu sasa ya kutoa ushirikiano wa kunilipa mimi na wenzangu. Na kwa bahati mbaya sana wakasahau kwamba document walinipa wao kwa nia njema, lakini mimi nikawashauri kwa nia njema, lakini hawajanilipa. Kwa hiyo document hizi nimeendelea kuwa nazo kwa sababu ni dai la haki. Sasa katika mazingira haya masista hawa wamefika mahali kama kunichukia kwa sababu nawaeleza ukweli. Sasa ili kuondokana na mvutano huu ambao upo na ambao mimi nina maneno ya ukweli ambao nayaamini, ambao na uwezo kuthibitisha hata mbele ya kamati kama itaundwa. Kwa mimi rai yangu kwa baba, kwa maskofu ni kwamba waingilie kati wa kunisikiliza mimi, kuwasikiliza walinzi ambao wanadai, lakini na kuwasikiliza wale masista ambao wana dhamana ya kulipa, ambao ni Sister Mkuu Editruda Mbegu, Sister Yohana Msenga na Sister Agata Kasanyi. Hawa ndio wana mamlaka ya kulipa. Kwa hiyo wasije na hoja nyepesi alafu wanakwepa hoja ya msingi. Kwa mimi rai yangu ni hiyo kwamba tuna haki ya kulipwa kwa sababu tuna barua ya utambulisho hata kwenye mamlaka zote za serikali mkoa wa Songwe, lakini tuna mkataba ambao upo kwa mujibu wa sheria ambao hatukuandaa sisi, lakini umeandaliwa kwa utaratibu ambao ni wa kupitia vikao kama nilivyotaja idadi ya masista ambao walikuwepo katika vikao ambavyo tumefanya.
Wamekuwepo Sister Agata, amekuwepo Sister Msenga, amekuwepo Sister Constancia Kifunda, amekuwepo Sister Wambuto, amekuwepo na Sister Kipesha. Hawa ni masista ambao hata sista mkuu angewaita au askofu angewaita awaulize, watakiri kwamba ni kweli tumefanya vikao zaidi ya 4.
Kwa hiyo wito wako ni kutaka kuonana na uongozi wa kanisa.
Nikutaka kuonana na uongozi wa kanisa wa juu ambao ni maaskofu.
Ni kama kiasi gani ambacho unadai?
Mimi nadai zaidi ya milioni 20 kwa sababu nilikuwa na kazi tatu, lakini na wenzangu nao kuna mmoja ambaye anadai kama milioni 6, kuna mwenzangu mmoja ambaye anadai 450,000.